Bwana sawa, tunashukuru sana brother Tiger Boy, msanii wa Bongo Flava, ameonyesha upendo kwa chochote ambacho Allah amemjalia, amekuja kukileta hapa kwa ndugu yetu Zimwi. Kubwa zaidi ni kwamba alifanya naye kazi siku moja tu. Huko nyuma alikuwa shabiki yake, alikuwa anamshabikia, akaja kufanya naye kazi mwenyewe, akasema kama bahati, akaona hali ambayo amekutana nayo, akagusa kibinadamu, akaja kushow love siku hii ya leo. Bongo 24 tumelishuhudia hili. Baada yetu Zimwi, labda tumalize hili jambo, unajisikiaje kwa msaada ambao umekuletea ndugu yako, tena ni kutoka Bongo Flava na umefanya naye kazi siku moja tu?
Kwanza mimi nashukuru. Nashukuru. Unajua huu ni mfano huu. Mfano huu kwa kila mtu mwingine anasema mimi na kitu fulani naogopa kwenda. Huu ni mfano. Mfano huu ni mpaka watu wengine. Mwingine anaweza akawa hana chochote lakini ana kitu kama hichi, akasema mimi nampelekea, mimi napokea. Naona, lakini mwingine hana, akaja hivi kuja kunitembelea. Lakini bwana Tiger katoka zake China, naona bwana, akasema mimi nakwenda kwa Dar es Salaam. Akatukuta tena alikuja na mkewe. Naona bwana. Na tukaongea, kama kakaniuliza vipi, nikamwambia usinione hivi nacheza hapa, lakini na kitu fulani hivi na maradhi ya moyo haya. Si moyo huu, nikanamwambia hivyo, lakini naona moyo unanisumbua sana. Tukawa tumeongea, tumemaliza pale, basi tukafanya safari, yeye akaondoka na sisi tukawa tumeondoka. Naona tukakaa kama wiki mbili au tatu hivi, ndio jambo likawa limeiva. Sasa kwa yeye kwa sababu tena nishamwambia anafahamu, naona, na vile vile baada ya kuona ile jambo linazidi kuwa kubwa, akasema ta mimi sina kitu, lakini hiki kidogo nampelekea fulani bwana Zimwi. Lakini kwa hichi kidogo ndo kikubwa kwake, hata Mwenyezi Mungu anampokelea moja kwa moja. Kutoa bwana, Mungu anakuona sana kuliko kukaa nacho kingi afu baadaye wewe unasema mimi hivi na vile. Kwa namshukuru kwanza kwa moyo wake wa imani. Naona bwana hawe na moyo huu, si hapa tu. Naona bwana Mungu atamjalia mengi tu atakuwa anayapata. Kwa kitu kubwa zaidi ambacho sina maneno mengi, mimi nasema waendelee kunisaidia Watanzania, wa East Africa, Uganda, mpaka Marekani, kote huko. Unaona bwana, mpaka Arabu, yani mote waendelee kunisaidia. Na hii dua zao naona bwana ndio inaweza kumfanya mtu aweze kuinuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu dua ni dawa. Kwa ni kitu kama hicho hapo hicho.
Basi sawa, nafikiri my brother Tiger Boy ungeonesha kupitia Bongo 24 wangeona ambacho Allah amekujalia kukileta siku ya leo. My brother yetu Zimwi hapa naye aweze kukipokea. Karibu sana.
Mimi chojaliwa bwana kwa udogo kwa siku mbili hizi bwana, amemletea blaza yangu Zimwi bwana, amekuletea kidogo unga utakusaidia kwa siku mbili tatu. Pia kuna mafuta hapa ya kupikia pia atakusaidia bwana kwa wiki hizi, na pia bwana amemletea sabuni hizi bwana za kutumia hivi na mbili tatu bwana.
Bwana, haya tumeona hapa kuna unga ngano ambayo utatumika katika matumizi tofauti tofauti ya kupikia, lakini pia tumeona kuna mafuta hapa ambayo pia yatatumika katika matumizi tofauti tofauti katika masuala ya kupikia, lakini kubwa zaidi kuna sabuni ambazo zitatumika pia katika masuala ya usafi na matumizi mengine tofauti tofauti. Kitu kizuri ambacho amekionyesha msanii wa Bongo Flava Tiger Boy. Nimependa kuona bado brother Zimwi ana kumbukizi za kwamba siku ambayo alifanya naye kazi ni siku ambayo Tiger Boy alitoka China na alikuja na mke wake. Nimependa sana hiyo. Kubwa zaidi ni kwamba wewe Mtanzania, wewe ambaye sio Mtanzania, East Africa, nje East Africa, duniani kwa ujumla, chochote ambacho Mungu amekujalia unaweza ukaja kushow love kwa kutucheki sisi Bongo 24, au unaweza tu ukapita katika mitandao ya kijamii ambazo zimeonyesha namba za Zimwi. Pia unaweza ukamtafuta yeye mwenyewe kwa ajili ya kuja kusaidia chochote ambacho wewe umebarikiwa kuweza kusaidia. Sio lazima pesa tu. Amezungumzia swala kupata faraja, mtu hata kumuona tu, ukija kumuona kwake anafarijika. Umepata chochote kitu kama hivi sabuni, mwingine anaweza akaleta vitu vingine, mwingine anaweza akaja akaleta nguo, mwingine anaweza akaleta, ili mradi ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya brother yetu Zimwi naye akajiona bado alikuwa na watu na bado ana watu na wanaendelea kumsaidia katika hali na mali. Mimi niseme asante sana kuendelea kuichagua Bongo 24. Shukrani sana kwako. Pengine kuna kitu brother Zimwi labda unataka kumalizia labda?
Mimi waendelee kunisaidia. Yaani sadaka zao ndo zinazidi kunisongesha mbele, kwa sababu haya ni maradhi ni makubwa haya. Kwa siwezi kutoka hapa sasa hivi nikaenda kupiga kazi kwa labda hivi na vile ndani ya miezi 6. Naona natumia dawa nikiwa nyumbani. Kitu kizito siwezi kubeba. Naona kwa sababu ndo ushauri wa madaktari jinsi walivyosema. Kwa wao mchango wao, sadaka zao Ndio zinaweza mimi kuweza kunisaidia kuweza kuwa sawa. Sababu kuwa hapa nilipo jinsi nilivyo nikikonda ndio kidogo nakuwa na ufueni, lakini nikizidi kunenepa nao mtihani vile vile, lakini nashukuru kwa mwili umekaa hivyo kama nakuona.
Pole sana baba. Nafikiri tumalizie hapa. Mimi ni shahidi kwamba leo tulikuja mapema sana tukasubiria muda ambao tukahisi huu ni mzuri wa kuongea na brother yetu Zimwi kutokana na hali yake. Kila la kheri kwa wale ambao utaguswa na hili jambo, Mungu akubariki sana. Mnaitwa Salum Hassan, unaweza kaniita Mama na Gidi Bongo 24 mpaka wakati mwingine. Okay, fine. Kwa sababu brother yetu Zimwi sasa hivi ametoka kupata mapumziko kidogo, apumzike kwa sababu jua sometimes akizungumza sana kidogo sintofahamu na changamoto na maradhi huwa ndo yanazidi muda huo. Nikasema nichukue nafasi hii pia kupiga story kiundani zaidi na brother Tiger Boy, atuelezee the way ambavyo waliweza kufanya kazi na Zimwi, walivyoonana, ameguswa na nini, imekuwaje, taarifa alizipatia wapi, atafunguka this time around na brother Tiger Boy. Bwana, ni kumbukumbu zangu nakumbuka washii kufanya kazi na Zimwi na ilikuwa ni kazi moja tu nakumbuka ukitoa kazi yako ya mziki, lakini pia kuna kazi ambayo ilitokea kule Bongo, kule Mtanga Comedy kufanya nao kazi. Pengine hiyo ni mara yako ya kwanza ya kufanya kazi na Zimwi au tayari ishatokea communication kati yako na Zimwi mpaka ukaguswa kufanya hichi kitu cha msaada?
Ni mara ya kwanza kukutana naye, lakini kumfahamu sio mara ya kwanza. Nilimfahamu muda mrefu, na tangu mara ya kwanza nilipokutana naye nilimwambia kuwa mimi ni shabiki yako tangu way back. Umeshaelewa? Nilikuwa shabiki yake, na pia ukiacha tu ushabiki, tulivyokutana tulibondi vizuri, na alinieleza tatizo ambalo alikuwa nalo kwa muda huo lakini nilishtuka baada ya kuona hizi taarifa zinakuwa kubwa na maradhi yamezidi kuwa makubwa zaidi. Ndio kitu ambacho kilichonishtua zaidi mpaka nikaamua kuja kumuona.
Sasa ni kazi moja tu ambayo mmefanya ukaguswa, chochote ambacho Allah alikubariki ukaamua kuja kumsaidia. Wakati unazipata hizi taarifa, kitu gani ambacho kikakupa imani ukasema da, huyu binadamu mwenzetu tukamfariji, lakini pia uwe wito kwa wasanii wengine kuweza kufanya kitu kama hicho?
Kwanza nimechukulia ile hali, ningekuwa mimi ningekuwaje, kwa sababu mtu mpaka anakuambia kula hawezi, akila marazi, basi akiongea sana tumbo linajaa upepo, akinini, yani mambo mengi, mara akikaa kidogo mgongo unauma. Kwa hiyo nimejaribu kuuvaa ule uhusika nione vipi maradhi yake yapoje, lakini nimeona yani usiku mmoja tunaona kama utakuwa siku nyingi sana. Kwa hiyo nimeona kidogo nilichokuwa nacho kwa muda huu acha nimletee, kwa sababu mimi ningesema nisubiri mpaka niwe na kikubwa zaidi, siongee na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hicho kikubwa changu sijui ningeenda kumpa nani. Sisemei labda brother atakuja ataondoka au vipi, lakini nimesema kwamba bora nisaidie hichi ambacho nilichokuwa nacho kwa sasa hivi kiweze kumfikisha kwa siku mbili tatu au wiki au vipi, lakini kadri nitavopata tutaendelea kuwasiliana na brother wangu na hivyo.
Sasa pengine huwe wito kwa wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu wakati Zimwi taarifa zinaendelea kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ipo katika hali ambayo anahitaji msaada, Bongo Comedy ndio ambao wamehusika zaidi na baadhi ya wasanii wa Bongo Movies. Wasanii wa Bongo Flava imekuwa surprise kukuona wewe wa kwanza ambao umeweza kufanya hichi kitu kupitia Bongo 24. Pengine kwako iwe ni mwanzo wa njia au ni wito kwa wasanii wa Bongo Flava, pengine kuna jambo lao ongeza ukawaweka wazi this time.
Hili ni jambo la kitaifa kwa sababu Zimwi anafanya kazi kwenye taifa letu na afanyi kazi ofisini. Watu ambao anatutegemea ni sisi. Kitu chochote anachokifanya msanii basi anawapelekea jamii ili wafurahi, na kama kitu cha kuhuzunika hivyo, lakini amewafurahisha kwa kipindi kirefu. Kipindi hichi ambacho kigumu kwake, basi tunatakiwa tumfariji ili aweze tena kurudi katika hali yake atufurahishe zaidi. Kwa hiyo brother Zimwi anahitaji msaada. Mimi mwenyewe nimemuona, nimeongea naye, amenielezea mengi zaidi. Kwa hiyo anahitaji msaada wa kutosha. Yani sio lazima labda utoe hela, sio lazima uje labda kama mimi ambavyo nimekuja. Unaweza hata kuomba dua ambapo ulipo, na inaweza labda ikamtibia hiyo dua ambayo wewe unaiamini. Umeshaona? Kwa hiyo chochote tu ambacho umejaliwa, kama kusoma dua, na haijalishi dini gani, labda kusema brother Zimwi ni Muislamu alafu wewe labda Mkristo au Muhindi, wewe omba tu dua yoyote ambayo unaamini katika imani yako, Mwenyezi Mungu ataisikia na atafanya wajibu wake unaotakiwa.
Sawa sawa.
Basi toa wito kwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanaimba pengine hip hop nini.
Mi naomba tu kama hivyo nilivyoongea, waendelee kumchangia braza wetu kwa chochote kile, hata kama shilingi mia, mia ngapi ambayo unajua hii inaweza kutumika katika simu zetu. Ukiona naweza kutuma 100, unaweza ukatuma, unaweza ukatuma buku, unaweza ukatuma chochote kile ambacho umejaliwa, kwa sababu ushasikia kwamba dawa zake zinachukua hela nyingi sana. Kwa hiyo buku kwake ni hela nyingi sana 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 kwa kipindi hichi. Kwa hiyo anahitaji kula, anahitaji na kazi ambayo alikuwa anaifanya ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo watu waelewe, hakuwa katika ofisi au katika hoteli anafanya kazi, bosi atakuja atamsaidia. Sisi ambao alikuwa anatufurahisha tunamwangalia, basi tunatakiwa tumsaidie na aweze kufika sehemu fulani. Na pia wasanii wajue kama kuna leo na kesho. Kwa hiyo kama leo zamu ya Zimwi, kesho huwezi kujua, unaweza ukatoka nje tu ukajikwaa, mguu ukaanza kuuma, ukaanza kuvimba. Kwa hiyo mwisho wa siku ukapelekea maradhi makubwa na ukahitaji na wewe msaada kama anavyohitaji mwenzetu. Kwa hiyo kama umeguswa kwa chochote, pesa Zimwi anahitaji msaada wako, na kwa lolote lile wewe mchangie tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Uzuri ambacho nimeona cha tofauti kwako ni kwamba zimesambazwa namba nyingi za kuweza kumsaidia Zimwi. Watu wengi labda akawa wanadhania pengine msaada ambao anahitaji Zimwi pengine ni fedha tu, lakini of course tumeona tofauti, umeleta vitu unga, mafuta, sabuni, ni kusema ni jambo zuri sana. Barikiwa kwenye hilo, kwanza hongera kwenye hilo.
Yeah, shukrani sana.
Na pengine ni moja kati ya jambo ambalo Watanzania paweze kujifunza kwamba wakisikia msaada sio lazima ziwe pesa tu, kuna vitu vingine vinaweza vikamsaidia mtu ambaye anahitaji msaada.
Kabisa brother, kabisa. Yeah.
Sawa. Pengine tumalize hili jambo kwa sababu ushatoa wito, walimwengu wamesikia, funzo umewapa. Mimi nisema Brother Tiger Boy, kila la kheri na Mungu akubariki kwenye hilo.
Amina, amina inshallah.
Na Zimwi upo naye pamoja sana. Zimwi anakumbukizi kwamba mlifanya kazi wakati umetoka kupiga show China, kwa hiyo mna bondi.
Yeah, kabisa, kabisa. Yeah.
Mara kumalizia kwa wanao.
Acha kumalizia sasa hivi sitaki kupromote kitu chochote zaidi ya kusema tu Brother Zimwi anahitaji msaada na watu waendelee kujitokeza, waendelee kumsaidia kwa sababu ni mwanetu wa kwetu, cha kwetu. Kwa hiyo kama cha kwetu tusaidie ili kesho na kesho kutwa arudi katika hali yake, tuendelee kufurahi zaidi. Kwa najua Watanzania wengi wapo na nini ile wanaita sio na furaha, umeshaelewa. Kwa hiyo kama wana stress sana. Kwa hiyo kama wana stress nyingi, waelewe kuna makomedian wengine wanaweza kufanywa kama watu wengine wanavyofanya, lakini anachokifanya Brother Zimwi sijaona na sidhani kama atakuja mtu mwingine akafanya style yake ambayo anaifanya. Kwa hiyo tumuokoeni mwanetu aendelee kutufurahisha. Yeah.
Sawa sawa. Bana, nafikiri tumalizie hapo. Kiarabu sisi tunasema hadha, assalamu alaikum wa lafu minkum, insha Allah. Barakallahu fi.